J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Niko Kisugu, kwa upande wa Simba Sports Club msimu huu tunaona tunajua kikosi bado hakijatoka cha wachezaji 11 ambao wa msimu huu walifanya vizuri, lakini tunaona vikosi vya wachambuzi, vikosi vya baadhi ya peji za media wamekuwa kitoto. Tunaona wachezaji wa Simba wengi hao, wengine unakuta labda mmoja Mohamed Hussein Zimbwe, sana sana safu ya ulinzi, lakini wengi wengi kwenye kikosi. Wewe unaamini kwamba msimu huu Simba mko na wachezaji bora?
Tulikuwa na wachezaji bora. Wachezaji bora wapo brother. Na ukitaka kujua wachezaji bora tulikuwa nao, ukiachilia kufeli kwenye ligi ya NBC, tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika sisi. Kwa hiyo huu uchaguaji wa kikosi isikuumize kichwa sana. Haya ni maoni. Haya ni nini? Ni maoni. Na ukitaka kujua ubora wa wachezaji, nenda subiri kuangalia registration hizi zinazofanyika. Ziko timu zinaonekana kuwa bora kwenye nchi lakini hazijapata ofa za wachezaji wao kuuzwa. Unaona habari hiyo?
Unamaanisha hizi tunazosikia sio kweli?
Nasema ziko timu zinaonekana zina ubora lakini hawajapata ofa za wachezaji wao kuuzwa. Zipo.
Kama timu zipi?
Zipo, maana yake nyingi. Leo ukiangalia vikosi hivi, jiulize, katika vikosi vilivyopangwa ushaona mchezaji anachaguliwa kutoka Ihefu? Katika vikosi hivi ushawahi kuona mchezaji anachaguliwa kutoka Geita? Unaposema hakuna wachezaji wanaohusishwa kutoka Ihefu au Singida Big Black Big Star kwenda katika hizi timu kubwa, kama hawana ubora kwa nini wanataka kuwasajili? Na kwenye vikosi hawaitwi hawa. Kuna jambo la kujifunza.
Simba ni timu kubwa, lakini
Kuna jambo la kujifunza. Mimi leo ukiniambia tafuta midfield kwenye timu zote za Tanzania hizi katika wazawa, mimi basi ninaweza nikakimbilia Geita Gold Mine. Kuna mtu mmoja anaitwa Onditi pale, chapa na shughuli yake. Lakini hao wanaochagua hivi vikosi si watu wa mpira, ni watu wa Simba na Yanga. Na nenda kawaangalie kama sio watu wa Simba na Yanga. Kaangalia vikosi vyote hivi. Lameck Lawi yupo kutoka Coastal Union. Ubora wake unasemaje? Sasa usiseme wa Tanzania, sema mashabiki wa Simba na Yanga wana vikosi vyao.
wachambuzi wa kwenye media wanaotengeneza.
Kwani wachambuzi si binadamu? Na sifa ya mchambuzi lazima awe na timu. Maana yake kama wewe huna timu, huna sifa ya kuwa mchambuzi. Kaka, hiyo ulikojaipata hiyo, Ndio nakupa mimi. Sifa ya kwanza ya mchambuzi, sifa ya kwanza ya mwandishi wa habari, kwa maana wewe unaonihoji, ili upite katika hayo maeneo lazima uanze na timu. Maana yake lazima upende mpira. Mimi nikutolea mfano brother, katika hizi timu zote vikosi hivi, umemwona Yusuf Kagoma kaingia, lakini sasa hivi kwa tetesi wakubwa wa Kariakoo wanarumbana, ndivyo sivyo? Vipi kama wakubwa wao wameshawaona wana ubora, lakini kwenye vikosi bora wapo? Umeshajiuliza hilo? Na ndio maana nikakwambia hawa watajiji vikosi, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga tu.
Sasa KISUGU ni shabiki wa Simba, kikosi chako kinaenda vipi?
Bado niko kwenye mchakato sasa hivi. Lakini cha kwanza ukiniuliza goalkeeper lazima nimtaje Matampi wa Coastal Union ya Tanga. Sasa nenda katafute kwa wote hawa. Yupo?
Wapo wamemweka pale Matampi.
Nani yule alomweka?
Rafael kaweka.
Kidogo.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba niko kwenye mchakato na mimi nitakuja na kikosi changu bora. Mimi sikurupuki. Mimi nafanya research. Ili nitakapokuja na kikosi bora kila mmoja kimlizishe. Sitaki kutangaza kikosi cha kumridhisha aidha mtu wa Simba au mtu wa Yanga. Hawa ndicho wanachokifanya hawa. Na ndio maana nikakuuliza, Lameck Lawi brother. Juzi ameenda Morocco, ameona uwezo wake, amekwenda naye Indonesia kwenye national team. Kwa hiyo mimi muda ukifika, mimi naamini nitakuja kuweka kikosi changu, na mimi naamini kikosi nitakachokuja nacho Watanzania watakiunga mkono.
Sasa niko KISUGU, tumalizie kwenye hili. Tumeona African Soccer Zone wametoa wao takwimu yao, timu ambazo zenye performance bora, timu zilikuwa 10. Young Africans ipo nafasi ya 3, chini yake ya 4 wako Mamelodi Sundowns, Ahly mabingwa wa karne nafasi ya kwanza. Nikiangalia vizuri nadhani nitaikumbuka list yote kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Umekuwa mjadala katika vijiwe, mashabiki wa Young Africans wanatamba kwenye, japokuwa sio ya CAF, ni African Facts Zone. Wewe unazungumziaje Young Africans msimu huu, performance wamefanya vizuri, nafasi ya 3 barani Afrika?
Bahati nzuri wakati unaniuliza najibu tayari mwenyewe ulikuwa ushalitoa. Umesema takwimu sio za kafu. Mwenye dhamana nani kwenye mpira? Mwenye dhamana kwenye football ni nani? Tusubiri litoe. Nimeshatoa au bado? Nimetoa brother. Nenda kwenye peji za kafu. Nenda. Umetoa. Al Ahly amebaki kwa namba 1, Wydad ameshuka kutoka 1 amekuja namba 3. Ametoa. Mnyama yuko nafasi ya 7. Hawa ndio wenye dhamana. Hawa watu wengine wana haki ya kuzungumza kwa matamanio yao, kwa mitazamo yao. Alafu nini maana performance? Performance ni kitu ambacho kinakwenda kwa wakati. Kuna performance alafu kuna mwendelezo wa performance. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kuna mchezaji wa man of the match na kuna mchezaji bora wa ligi. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukamchagua mtu kwa performance kwa nyakati, lakini kuna mtu akawa amezidi kwa sababu ana mwendelezo wa performance. Sasa haya yote anakwenda kuyafanya chama cha mpira wa miguu katika bara la Afrika. Kwa maana ya nani? CAF. Kwa hiyo ni takwimu ambazo waliotoa na waheshimu kwa namna ambavyo wao mitazamo yao walivyofanyaje, lakini takwimu sahihi tusubiri au tuangalie kwa aliyepewa dhamana kulitawala bara zima hili la Afrika, kwa maana shirikisho katika bara la Afrika.
Ile performance yao umeionaje?
Ya kawaida, ya kawaida. Na ndio maana mwanzo nilisema zipo timu zinaonekana kwa mtazamo wachezaji wake wazuri na timu, lakini ofa hamna brother, hamna.
Tunasikia ofa ziko nyingi sana mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wameanza kubeza kwamba fulani pale anaondoka Young Africans. Tumzungumzie tu Stephane AZIZ Ki anaondoka. Juzi tu jana ameshukuru msimu kuwa mzuri kwake yeye, benchi la ufundi watu wamepitisha kwamba ndo anaaga.
Mimi nafikiri ile ni lugha ambayo watu wengi wameshindwa kuelewa. Mimi nilivyoitizama vizuri nimegundua yeye ametoa shukrani kwa kile ambacho kilichofanyika ndani ya msimu, lakini si kuaga. Aende wapi yule? Aende wapi?
Lakini Stephane AZIZ Ki aondoki hapa.
Wapi aende? Nani amhitaji? Nani? Yupo na wala hataondoka brother. Huko unakokwenda utafutiwi magoli kwa mfungaji bora, watu kutumia nguvu nyingi, watu wanahitaji uwezo. Brother, hii clip iweke kuwa shahidi, hakuna mchezaji atakayeuzwa, hayupo. Kwa lipi? Kwa hii nyekundu kwa nyeupe, nyeupe kwa nyekundu. Keka hapa ndio si ndio?
KISUGU unathibitisha AZIZ Ki hana uwezo?
Nasema hivi, mimi nimezungumzia swala la kuuzwa. Uwezo unaweza kuwa nao kutokana na sehemu ambapo ulifanyaje iliyopo.
Shinda magoli.
Lakini brother, Wydad, Al Ahly kutoka mchezaji, mheshimu huyo mchezaji. Mheshimu. Al Ahly mabingwa wa karne wakileta ofa kwenye timu yako pa! Kuna timu inaweza kumzuia Afrika hii, hususan Afrika Mashariki? Simba kwa kwenye piki. luismiquissone alienda wapi? Hawa wanadanganyana tu. Hayupo mchezaji Dar es Salaam Africans kwa uwezo akanunuliwa, hayupo. Labda kununuliwa anunuliwe Mbeya City, Kagera Sugar.
Kia kubwa na Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs.
Brother, wakati utaongea. Kuna propaganda tu inatengenezwa hapa, lakini ukweli utakuja kunambia.
Tarehe 14 inasemekana mkataba wake unaisha.
Nasema hivi, brother, tuachane na propaganda hizi. Tuachane na nini? Kuna muda mwingine zinatengenezwa propaganda za makusudi ili huyo aonekane kuwa bora. Yawezekana ubora aliokuwa nao kweli kwa eneo na wakati. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, wakati utakuja utafanyaje? Utaongea brother. Si usajili unaanza muda si mrefu. Tunabakiwa na miezi miwili tu hapa. Utasikia huyu kaenda huku kaenda huku. Wewe utakuja siku njoo unioje, mbona bana, mbona kauzwa?
Hata hizi zinasemekana Mayele kwamba anatoa Msimbazi propaganda.
No comment brother. Sitaki sana kuzungumzia hilo jambo kwa sababu mimi naamini wakati wa usajili ni bado, ila naamini kwamba wachezaji waliokuwa bora watahitajika katika vilabu vyao na wale ambao sio kwa bora wataendelea kubaki kwenye vilabu vyao.
Mimi kushukuru kwa kutukaribisha ofisini kwako bwana.
Nami niwashukuru sana Mtita JR, kazi nzuri, nimeipenda sana, lakini kikubwa sana msalimieni sana mkurugenzi wenu. Mwambieni anafanya kazi kubwa na anafanya kazi nzuri. Kwenye media online hizi anahudumia jamii na kupata kile ambacho jamii wanakihitaji kukipata kutoka kwao. Lakini cha pili, JR Mtita Barber Shop zimeenea ndani ya Tanzania kila kona. Jana nilipita pale maeneo ya Sudani pale, nafikiri kuna JR Mtita pale, nikaenda nikaweka mipango kidogo sawa, nikang'aa kwa vizuri. Kwa hiyo pia niwaambie Watanzania, ukiachia JR TV, lakini pia watembelee JR Barber Shop kwenda kutengeneza nywele, kwenda kushave, ili mradi waonekane katika muono ambao unastahili mwanadamu kuonekana. Kwa hiyo kazi kubwa, kazi nzuri, niendelee sana kuomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Lakini nami Mikoi KISUGU siku zote ukiniona na para kichwani, basi ujue nimepita Mtita Barber Shop.
Bwana ni Mikoi KISUGU, leo tuko naye hapa ofisini kwake na tumezungumza mengi sana. Umesikia kile ambacho amekisema. Amepongeza msimu huu mashabiki wa Simba Sports Club na tunafahamu wana tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo hizo ni salamu za Mikoi KISUGU. Endelea kuwa nasi zaidi, lakini subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Dhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni, Rozana. Leo hii fika kuanzia saa 2 za asubuhi tulikupo wazi na tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku. Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala kabisa na zahanati ya Mtoni. Lakini kwa Kigamboni ni Mikwambe Maliasili Kigamboni, na Kibada pale shule Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camil Oil. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex. Uwe na wakati mwema. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.